Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Huko unasikiza Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ni muda ambao tunaungana kwa ajili ya kusikiliza wananchi wana nini.
Halo Papa Rajabu, habari ya leo? Uko mzima? Leo ningependa kuongea kuhusu mambo ambayo Waamerika wamesema. Kwangu mimi haijanipendeza hata kidogo. Wakati wanasema wazalendo waweke silaha chini, hiyo ni ndio, lakini sasa mambo ya politike sijui na mambo ya diplomasi, lakini sasa mi naona vibaya, sioni vizuri wakati Trump anasema wazalendo, yani anawakonsidere kama nini? Jana nilivyofuata taarifa, ina maana wazalendo ni kama waasi, yani ni waasi, si kama waasi, ni waasi. Na wazalendo ni wapatrioti wa Kongo, wazaliwa wa Kongo, Wakongomani halisi, wanapigania nchi yao. Sasa mtu mwenye anapigania nchi yake atakuwaje muasi? Pili, waweke silaha chini. Sasa mbona vikundi vya kushikilia silaha havijaambiwa waweke silaha chini? Wanaanzia kwa wazalendo kivipi? Na wazalendo ndio wanapigania nchi yetu ya Kongo. Wajua, hizo ni vitu mimi inanishangaza. Tatu, tuko tunaenda tunalaumu wanajeshi wenye walipeana mamiji Goma, Bukavu, tuko tunaenda tunawalaumu, ndiyo, lakini tulaumu serikali, tulaumu serikali pia. Munajua hawa wanajeshi wanapeana mingine kwa nini? Ni zile pesa zenye Kanambe anawapea, hizo ndio zinafanya wanapeana migini. Kwa nini guvernema yetu inashindwa kupatia wanajeshi mshahara mzuri? Sasa kama mtu mmoja huyu Kanambe, kwani yako na pesa ngapi? Iko na pesa mingi kuliko nchi ya Kongo nzima, guvernema ya Kongo. Yani Hippolyte Kanambe anashinda guvernema ya Kongo. Ndiyo amepora Kongo sana, najua Kanambe amepora Kongo sana, lakini sasa kwani ako na mali kuliko nchi ya Kongo? Iko na mali kuliko guvernema ya Kongo? Sisi Wakongomani pia tutumie akili, viongozi wetu tutumie akili. Nimesema mara nyingi, rais wetu Tshisekedi atire attention. Haya, Kanambe ndio huyo ameenda huko na vifaa. Sasa wakati mwingine nauliza, hizi gari zinaingia Kongo kutoka Rwanda zinakuja na usajili gani? Number plate, yani plaque ni ya Kongo ama ni ya Rwanda? Nafikiri hata naweza zijibu hapo. Hawezi ingia na plaque ya Rwanda, lazima watabandika plaque ya Kongo ama hawataweka plaque. Sasa huyu Kanambe ameingiza vikosi vingi katika nchi ya Kongo kutoka Rwanda. Sasa wanasema wazalendo wa patriot ambao wanatupigania waweke silaha chini, na silaha zinatoka sasa Rwanda kuingia Kongo. Hapo hapo mimi sijaelewa, sijui ni nini kinataka kufanyika hapo, lakini serikali na wazalendo mukae macho sana.
Ni hayo tu nilikuwa nataka kuchangia kwa jioni ya leo.
Baada ya kumsikiliza mwananchi wetu wa kwanza, ni kupe nafasi pia uweze kumsikiliza wetu wa pili. Lakini kabla yote ni kwamba jana ndiko yalifanyika mazishi ya Jenerali Rukumeta, na hivyo viongozi wote wa Wazalendo na FARDC na wajimbo walikuwa kwa ajili ya kumpa heshima zake za mwisho. Tusikize ndugu yetu naye na nini cha kuongezea.
Jambo jambo, habari za mchana bwana mtangazaji.
Mimi kuzitupa hapana hizo.
Sisi Wakongomani hatutafunguka akili, hatutafunguka akili hata kadogo. Mwe wanani Wakatange, mwe mko mnapendelea Mnyarwanda tena mumrudishe hapo. Nani aliyejua penye alizaliwa huyo? Mwe mko mnasema ni ndugu yenu, ni ndugu yenu, Mkatange ni Katange. Nambieni kama mnajua penye alizaliwa huyo.
Ndugu yenu wa wapi mwenye baba Kyungu ndo alimpatia nationalité?
Si mmekuja kumuona?
Huyo Kanambe ni Rwandais.
Ngoja weye, au hapa tayari umeshanivurugia. Jambo jambo, habari za kushinda bwana mtangazaji. Sisi Wakongomani tuko sijui akili zetu ziko wapi, sijui akili zetu ziko wapi kabisa, zikingaliki na rivers moja kubwa sana. Aje tutaenda kupenda Mnyarwanda kulipa kupendelea wangeni, kulipa kupenda ukwetu Mkongomani. Na kiwaza nilishaga wahi kukwambia siku moja ya kuwa huyo mimi namfahamu vizuri sana. Wakatange, fungukeni akili, wala mnapendelea mtawaliwe kama gisi wanani gisi wanakawa na wanani gisi venye wanani wazungu walikuwa natutawala tangia koloni Belgi, ndio mnataka Wanyarwanda watutawale. Huyo mtoto huyo Kanambe huyo sio Mkongomani, ni Mnyarwanda pile kwa baba na mama. Kila siku nakaga nawaambia, sijui kama imeshakuwa turu ya tatu au ya nne hivi, niko na visema hivi. Bwana mtangazaji, kaza nguvu, waambia hao watu, huenda wewe ndio watakusikia, kwa sababu asiyosikia la mkuu huvunjika mguu.
Kumbe ni hivi. Nilikuwa siyaona hii information ya jana Kenzer yenye ilipitikana, niko mkazi. Nilitoka nyuma sana nikalala, sikucheki TV niangalie. Kumbe hivi njo mambo iko. Wakongomani tuwe macho. Huyu mutu aliyetoa ruhusa ya kusema kama wazalendo waweke silaha chini ni mutu nani? Ana bazimu mukichwa, ana mavi mukichwa, ama iko yeye ni nani wa kuhukumu Kongo kusema wazalendo waweke silaha chini? Walishaona kama wazalendo njo tatizo yenye natuma hawakukamata Kongo, hawakupata ile mali yao walikuwa wanafata, njo wanaona sasa waunge hiyo hiyo njama ya kusema sasa kama wazalendo waweke silaha chini. Hiyo nayo haitakubalika. Kama Munyarwanda ngali Mkongo, kama ngali Mkongo, kama hiyo kabila yote ya kutupiga ingali Mkongo, muzalendo hataweka silaha chini. Hapo napo wamejidanganya. Na kama njo mkataba watasaini, Felix wetu presida takuwa na yeye, njo tutamuona sasa kama na yeye ni M23. Tuko tunamshakia shakia, tutaona sasa kama ni yeye ni mzalendo, tutamuonea hapo. Wakongole wenzetu tulamuke, hao watu nia yao tulishaijua.
Ili kuwa kwanza kuwa napata habari zetu ni kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, una like na una follow, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari zetu kila wakati. Tusikize mwingine ana nini la kuchangia.
Bon après-midi, bon après-midi journaliste. Bon après-midi ndugu yangu, nashukuru kusikia info yako ya saa hii ya saa 9 na duze. Tumepata kabisa mashauri mazuri na tunafurahi.
Antoka nafurahi sana kakangu Rajabu, acha tu watu wakufate, unasema vitu viko réel na maoni yako ni nzuri, kila mtu anafurahi yako. Unisamee kusikia kasauti kama gari, niko karibu na barabara hivi tuko naongea saa hii. Wakati wa Mamadu kupiga M23, sisi wa raia wa Goma ndio tulikuwa tuna support nani Mamadu, kumubebea mai, kumubebea mamikate, batu musoko banachangia changia mamikate, wengine kupandisha mamai ya kukunywa, wengine na mabido kubichwe kubeba kubiko kufura na masasi kwa nalia, batu biko na bebea tu askari wetu bapate nguvu kusudi afukuze Banyarwanda. Eh? Kwa sasa mimi nasikia geo maneno kama oh, watu ya Goma bali ndio baliletaka M23, watu ya Bukavu ndio balikaribisha M23. Tunasikia roho inatuluma sana ndugu yangu, roho inatuluma sana. Hawezi ita mtu kisha kesho akugeuka anze kuua na shindo tulibaleta. Ndio maana ile malangaje inakuwa mbaya, inakuwa sawa ubaguzi. Inakuwa sawa ubaguzi. Mfano tukamate hivi mfano leo Bunia kule biko nagombana Bunia, unasikia batu ya Bunia biko wanagombana na bale batu ya ule Thomas Lubanga. Bale watu ya Thomas Lubanga bakiingia mumungini ni watu ya Bunia njo bali baleta. Haiko watu ya Bunia njo bali baleta. Ni rebellion iliingia mumungini, na ndio maana naambiaga batu, nasema kila siku tuungane, tuache kuchocheana mioyo, kuvunjana mioyo. Sisi Wakongomani, Mobutu alituachaka ini na ndio sisi tungale ini, eh? Mimi hapana kubishana mizigo, nyie ndio mlifanya hivi na mko mnalia, nyie ndio mlifanya hivi. Baba bangifanyaga je? Kama wewe banakufi bina wale wengine binabafikia kwao, banaweza fanya je? Eh? Banaweza fanya je? Mumeshindwa, mumeuzishiwa. Wao wanaweza fanya je? Ndio kwa maana Garso analia anasema hapana, naye moyo ni ya balumaka. Roho na balumaka juu mtu akishavamiwa na mwizi na bandi hawezi sema yeye ndio alijiletea bandi mu nyumba. Ah ah. Watu wa Goma, watu wa Bukavu hawakuitaga M23. Watu wa Bukavu hawakuitaga wakati wa CNDP Mutebuzi kia kukamata Bukavu. Haiko ndio wale baitaka. Wale watu wanaendelea kutuvamia sana kwa sababu balipewa njia na rais mwenyewe alibalitaka, ndio akaona ile ndio njia ya kuingia Mkongo. Na ile njia wakati Kabila aliingiaka mzee, ndio wakati walipataka njia ya kwanza ingia Mkongo, wakaona kama kupitia Rwanda ndio alipatia bazi ingia Mkongo. Lakini haiko kusema oh batu rebellion ikianza batu nani ndio walifanya. Hapana, na tena kabila zote za mingi ziko ndani mwa wale watu wale. Tunasema kuko balashe Mkongo, kuko wale balashe wanapenda makuta, wanapenda hivi. Eh? Kama maisha ile bashinda kutafuta kwa akili zabo, ndio naona banenda ingia mwene rebellion ndio watapata. Me haiko kabila zote, haiko watu yote. Eh? Haiko watu yote ndio biko mwa ile.
Huku nasikiza matangazo yetu kutoka DRC, namuona Kizabe Ayeba, Jedone Butoto, Ejide Kizenga Tembele, King Said the only one king from USA, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Menda, Feza Dalatesia, Ankis Kandeke, Asimi Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Hasani Ramadhani, Mashaka Ayamba wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV.
Pole sana bwana Rajab. Uko salama? Ya, niko salama vraiment. Ewa. Mimi vraiment niko nakufuata sana kabisa. Niko nakufuata saa yote, ila ndugu yangu pole sana. Hii siku bwana, homa njo inanitatiza sana. Homa njo inanitatiza sana hapa kabisa. Ndio nasema leo nijikaze tu, nitume tu ka message kafupi tu. Ya, nilikuwa nasema ndugu yangu kwa sababu ya nilikuwa nataka kusema kwa sababu ya hiyo nani ya wazalendo kuweka silaha chini, hiyo wasijaribu. Jambo la kwanza wasijaribu kabisa, wasijaribu. Ya jambo la pili nilikuwa nataka kusema tu ndugu yangu machache, kwa ndugu zangu wazalendo wangefanya njia yote waweze kushika Bukavu ili warudishe heshima yao ikuwe kabisa sawasawa.
Juu kusema watu wawaheshimu, Mungu angewasaidia washike tu muji ya Bukavu wazalendo. Naona sijui kama hii siku yote wandugu zetu wazalendo wako na ngoja nini kushika muji wa Bukavu. Wangejikaza sana washike tu muji ya Bukavu tu kabisa, ili heshima yao irudi. Naona heshima yao kabisa, watu wawaheshimu sana. Sasa wao unaona pia wamelala sana kabisa, wamelala sana, unaona wamelala sana kushika Bukavu, wamengoja ngoja sana. Wangikamata Bukavu vraiment kabisa, wako wanafanya evre kubwa sana, evre kubwa sana kabisa wako wanafanya, lakini sasa ile watu wote, tumaini ya watu wote na susia ya watu wengi iko na akili ya watu wengi kabisa. Watu wengi wako na tazamia tu ni Bukavu na Goma. Wangeshika Bukavu, utaona vile si Kongo yote itatetemeka, eh? Na watakuwa na heshima sana kabisa. Asante sana, hiyo ndio ilikuwa tu yangu leo.
Na huo ndo mwisho wa matangazo yetu ya jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.